Dhidi ya Pamba.
Man of the match alikuwa kipa wao. Ndio uulize kwamba tulichezaje.
Wakati wanasema nyie ndio mmewaonea Pamba kwenye mchezo mechi.
Sisi hatuwezi kuwaonea Pamba kwa sababu kula mali ya yatima dhambi.
Unamaanisha?
Huwezi kwenda kuwaonea Pamba. Pamba kweli kweli tutakuwa tumemaliza daraja sisi kwenda kuwadhulumu Pamba. Tutakuwa tumemaliza basi mpira tuache na mpira tufanye shughuli zingine. Tumecheza tulivyocheza tuko vizuri, basi wangekuwa na timu kweli dakika 8 zilizobaki zile zote ambazo tumecheza pungufu, kama kweli wamedhamiria wangefunga goli. Kilichotoka ambacho nafikiri ni incident ambayo ilitokea upande huu wa kuelekea jukwaa la Nado, maana Nado ana jukwaa hapa. Inaitwa Nado stand lile kule lile. Kafunga magoli mengi kweli aliyoipa timu alama 3 msimu uliopita kule.
Kwa hiyo mmempa heshima hiyo.
Linaitwa Nado stand, jukwaa lile pale lile linaitwa Nado stand Babu Zaka.
Nani kaliita?
Sasa mkuu wa idara akishasema sema elekezwa.
Kutokana na heshima ambayo Nado kufunga magoli mengi upande huo.
Katufanyia kazi nzuri, kafunga sana, alafu hakuwa mchezaji ambaye ni regular starter. Yaani Nado alikuwa akiingia bado dakika 7, bado dakika 5 anaweka, akija huku nje anakuna kidevu namna. Anawaambia nishafanya kazi yenu, nimemaliza. Umeelewa?
Anasema
Nishafanya kazi yenu, meneja anitaka meneja, meneja, meneja. Nishafanya kazi yenu, nimemaliza. Afu huyo hana habari na mtu, ndio yukogo hivyo. Kwa hiyo sisi tumesare mechi mbili, hatujapoteza mechi. Target yetu ni kupoteza namba ndogo sana ya mechi, au ikiwezekana tusipoteze kabisa msimu huu. Bado ligi ndo kwanza imeanza. Wachezaji hawa wametoka pre-season, washakutana na eka eka hizo masimango ya huko mitandaoni wapi, bado wana uchovu, hawajakaa sawa. Kocha ndo kwanza na siku 3, siku 4 tangu amejiunga na timu mpaka tunacheza ile mechi. Lakini simliona. Simliona. Wewe ulikuwepo uwanjani. Bolu ilitembea haijatembea?
Imetembea.
Man of the match kipa wao, so man of the match.
Kipa.
Sasa
Nyinyi si wakubwa, mimi sina shaka na nyinyi.
kwa nini mdhulumu Pamba? Kuna watu watawalipa, kuna watu watamlipia Pamba. Kuna watu watamlipia Pamba.
Mimi nataka bwana nimalizane na Mwaikenda. Mwaikenda bwana, inasemekana wewe kwanza rafiki yako ni Pascal Msindo. Sahihi?
Msindo, Foba.
Yeye mwenyewe ni sahihi?
Sahihi.
Inasemekana ndiye aliyekushauri au mlishauriana, kwa maana hiyo katika tetesi za usajili ulisema hasa kila mtu anamzungumza mwenzake, bwana upande wako kuna Kapombe na wewe anaambia kuna Zimbwe, mkasema tubaki hapa hapa mzee wangu.
baada kuna
Ni sahihi kwanza?
Sio sahihi. Yeah, sio sahihi.
Sahihi ilikuwa sio nini yani? Hizo ni taarifa ambazo wewe hujawahi kuzisikia.
Sahihi, sisi ni wachezaji wa Azam FC.
Huyu kasema sahihi lakini kichini chini sana. Ngoja niwaambieni kitu. Ngoja niwaambieni kitu. Kumngoa mchezaji hapa Azam FC inabidi uwe na msuli kweli.
Kwanza ukubali zilikuwa ni kweli si?
Subiri basi kwanza nikueleweshe. Kumngoa mchezaji hapa.
Ngoja kwanza meneja amaliza.
Kumngoa mchezaji hapa Azam FC hapa, ujikaze kweli kweli. Washakuja Mamelodi hapa, washakuja Wydad hapa, washakuja Raja, washakuja sijui wale nani Kaizer, washakuja watu wengi kutoka nje ya Tanzania.
Mama yangu.
Wameshindwa.
Du.
Sawa? Kwa hiyo inawezekana ni watu ambao wanatamani huduma kutoka hapa, lakini kugharamia kazi, au walikuwa wanapeana hope tu vikoridoni huko mambo yao yaende, wengine wana mauchaguzi, wengine wanataka kudeclare interest baadaye kwenye manini yao. Kwa hiyo wakawa wanapeana hope.
Tupe siri ni kwa nini ni ngumu sana kuwapa Azam? Maana tunasikia kuna watu watatambulishwa Januari, kuna kama hao nadhani nasikia kuna Fela Sufi.
Ndo
Kwanza unaipokea vipi timu zenu hiyo kupokea hizo tetesi kwa watu wengi, lakini pia
mimi nafurahi binafsi kwa sababu inathibitisha ukubwa wa timu yetu na ukubwa wa wachezaji ambao tuko nao. Daraja la wachezaji wetu ni la mbali sana. Wengi ni wadogo, wengi ni wazawa na wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Lusajo, Msindo, Bajana, Yahaya, Nado, wachezaji wote ambao wako kwenye kikosi cha kwanza wanaweza kucheza timu yoyote.
Mtasugwa.
Adolf Mtasingwa wanaweza kucheza timu yoyote Afrika, na ni wachezaji ambao wamekuwa na consistency ya muda mrefu, kiwango kile kile, wanakupa varieties uwanjani, wanacheza nafasi tofauti tofauti. Juzi tulimuona Msindo kaua winga, alafu katoka kaja karudi nafasi yake, alafu Msindo akiwaga benchi watu wanasema weka huyo. Kule kulia kule unasikia Lusajo kwani yuko wapi? Sijui umenielewa. Ndo ukubwa wa wachezaji unathibiti kwa namna hiyo. Faila Sofi usimtaje. Hafai kabisa huyo mtu. Kwanza hela yake nyingi, mpira anajua, mkorofi.
Na waziri, umesikia waziri wa fedha alichosema?
Umeelewa?
Mimi nimemsikia dokta, mimi kusema ukweli ni rafiki yangu binafsi. Dokta, mimi ni rafiki yangu binafsi. Nilimwambia pale, kaka, huyu utaendelea kumwangalia kwenye video. Tamuona kwenye video. Ni mentor wake, mimi namheshimu kwa hilo, namheshimu kwa heshima ambayo iko nayo kwenye mpira. Lakini Faisal hapa Chamazi labda wakati anaenda Ulaya. Kwa hiyo hawa watu ambao wanawaulizia wachezaji wetu ni kweli huwa wanawataka. Kuna ambao washakuja rasmi hapa, tukawaambia haya njoni tuongee, tukaweka mazungumzo ubaoni, watu wakakimbia. Hawajarudi. Wakitoka hapo wanaenda kuongelea vikoridoni. Kuna wengine tunasubiri watambulishe wachezaji wetu Januari huko, alafu tuone inakuwaje. Si nimesikia kuna waandishi wengine wa kwao huko wanasema kwamba kuna waandishi wanasema Adolf ana double contract. Mimi nipo hapa nasubiri.
Unasubiri.
Mimi niko nasubiri. Na ndio hiki kitu ambacho nilisema, by the way nilisema hata hivyo tutawaambia wanahabari. Kuna nyinyi asilimia kubwa, mimi ni mwanahabari, nimetoka huko. Tumefanya wote hizi kazi field nini, tumefanya kila kitu. Ni rahisi sana kuuliza Hashim, nimesikia 1 2 3. Ukweli ni hiyo story kwa sababu ina interest kubwa. Maana yake ni kwamba jibu lolote la hiyo story ni jibu ambalo linauza automatic. If you are looking forward to sell. Ni jambo ambalo linauza. Bwana, baada ya kuzagaa kwa tetesi za hivi, nimemuuliza afisa habari wa Azam FC, haya ndo majibu yake. Watu wanakaa wanasikiliza kweli sio kweli. Lakini mtu kaamka tu kashiba magimbi huko, kashiba uji wa ngano. Amesaini, anatambulishwa. Haya, pa siku hiyo hiyo mimi nikapandisha post. Mchezaji kasaini miaka mingine miwili na nusu, mitatu maana yake inakuwa, si ndio?
Kwa tunasubiri mpaka mwaka gani?
Tuko mbali, mwaka wa mbele. Mwaka wa mbele kidogo. 2.5. Kwa sababu Januari mwakani ilitakiwa unaisha. Sasa kutoka Januari mwakani weka miwili mbele. Sijui kama unanielewa.
Hapo AFCON imeshachezwa.
Hapo AFCON tayari hapo. Alafu sasa huku na huku, huku na huku, mvute mvute mlete, story ikaja ikageuka. Unajipunguzia credibility wewe mwenyewe. Watu baadaye hawatakuamini, watakuona wewe mtu wa story. Sasa
Bwana Elkaga Lusajo Mwaikenda, shukrani.